We all know that kwamba Man Ndojo alipata matatizo ya kubomolewa nyumba yake huko Mbweni na rafiki yake kipenzi wa muda mrefu sana anaitwa Domo Kaya ambaye nilikutana naye pale kwenye show Ready JD anaweza concept Masaki, na hapa alikuwa anaizungumzia issue ya rafiki yake kupata matatizo, jinsi ambavyo anaweza akamsaidia, lakini kwanza akazungumzia project zake ambazo zinakuja na ukimya wake pia.
Hauko peke yako, una mwenzako. Ukitaja Man Ndojo unataja na Domo Kaya.
Man Ndojo yupo kwenye album, lakini kwenye hiyo mixtape, lakini nimefanya naye ngoma moja kwa sababu nimetaka nifanye solo project.
Kwa nini?
Mimi kwenye dream zangu wakati nakuwa nilishawahi kutamani kuwa na album kama ninavyoona album ya mtu yote mwingine, naona picha yake na nilishawahi kutamani, lakini nikutana na Ndojo tumegandanaga miaka yote, hatujawahi kuachana mpaka kesho tunavyoongea tuko pamoja.
Okay. Yeye yuko wapi?
Sawa, na bado yeye anaishi Dar es Salaam, yuko hapa hapa.
Anaishi wapi? Ndio kapata matatizo Mbweni.
Yes.
Unaweza ukazungumziaje matatizo ambayo amempata?
Siwezi kuongelea hivyo vitu sababu yeye binafsi anaweza kuongelea vizuri zaidi hivyo vitu.
Na.
Sababu mimi nikisema mimi nitakaa tu nitakuwa kama, kwa sababu ni ndugu yake vile ndoona itaniuma kama binadamu na vipi, unajua.
Wewe mara
Lakini yeye ana nafasi ya kuongelea mambo zaidi kuliko mimi. Siwezi kuongelea kama mimi nitakachokifahamu ni kile ambacho ataniambia yeye tu. Bana vipi, kuna nini, da pole na nini basi.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Leo kabla ya show hapa, kabla sija perform, yupo Kariakoo.
Yuko wapi? Ah.
Pale Kariakoo kuna duka lakini kuna apartment pia amechukua. Anaishi hapo. Hata matatizo wakati anatokea pia hakuwepo, alikuwa huko. Sio.
Basi sawa, neno moja zito kwa mashabiki zako ambao kwa muda mrefu hawakusikii, labda neno la imani.
Yaani kifupi ni kwamba mixtape ya mcheza kwao inakuja kutoka kwa Domo Kaya. Kuna ngoma tofauti tofauti humo, kuna ngoma za kuimba, za kurap, na sababu anajua mistari yangu. Kuna ngoma za magitaa kidogo na nini. Kwa hiyo wakae wasubiri kidogo, kwa sababu mwisho wa siku tunapambana. Sio kila kitu kinahitaji investment, sio? Bado naongea na watu wangu wa karibu wa kusupport hii issue ili iende kwa wakati. Ingawa nitakuwa itoka tangu mwaka jana, lakini imedelay kwa sababu tu financially, lakini tunajaribu kutengeneza mazingira, ndio maana naongea bado na watu wangu tufanikisha, lakini tayari hatua ishapiga kubwa, iko tayari, bado kuanza kuingiza tu mzigo sokoni, sio?
Asante sana bro.
Na salute.
Usisahau pia stori zote zinapatikana kwenye Nelson Munema TV. Bonyeza hicho kitufe hapo chini kwenye kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa ambayo inakuwa imedondoka hapa kupitia Nelson Munema TV. Soon ni Munema TV. Mimi naitwa Nelson Munema. I'm out there.